Hao ni scout. Vijana maridadi kabisa. Mgeni rasmi anavishwa scarf na scout wakakamavu kabisa. Mgeni rasmi anaambatana na kamanda wa scout kwa ajili ya kuvishwa scarf.
Ongeza makofi mengi kwao. Scout hao. Nahisi kila mmoja anahitaji kuwa scout, sawa? Ongeza tena makofi kwao mengi sana. Sana watu wa Ngonjera.
Hivi nyie mnasikiza muda mrefu mkiwa mnaongea, sawa? Oh, mara sijui Jitegemee nzuri, sikuwa nawaelewa. Hivi kuna shule nzuri zaidi ya Faraja? Shida yenyewe ni wabishi. Wewe sikiliza, unataka uame, si ndio? Uende Jitegemee. Kwanza tuanze na walimu, sawa? Wewe ushakuona mwalimu mzuri wa civics kama mwalimu wa Faraja? Hivi unamjua Samayo wewe? Yaani unafundishwa civics mpaka mwenyewe yani hauna haja ya kusomea sheria tena, si unaelewa? Hivi unamjua Madam Winnie wewe? Unajua historia kwanza? Unajua historia ya Tanzania? Unajua historia? Yani hamna haja, yani hamna haja ya kwenda sehemu nyingine. Faraja ni unyama. Au kama unakataa njoo basi ubishe.
Hamna sibishi, yani sibishi chochote kwa sababu tukiangalia mkuu wetu wa shule, yani we are proud of having Sakibone actually.
Au unasemaje?
Alafu tukiangalia kwenye upande wa tuseme walimu wetu wa science, they are very, yani ukiangalia walimu wa science tunaangalia kwanza, tunaanza na mkemia pale Sakene, yani ukifundishwa you are all about understanding, afu yuko professional teaching. Aya, tunakuja kwa Madam Nei. Yani Madam Nei sidhani pale kama yani kuna chochote ambacho ukifundishwa hakitatoka pale Nectar. Actually sijui. Alafu tunakuja kwa Pastor Mwashambwa. Yani it's all about Holy Spirit inside there. Sasa sijui kama kuna mtu mwingine ana cha kuongea.
Oho, amna kubisha. Ukiachana na mambo yote, kuna maadili. Cha kwanza, Faraja tunavaa vizuri, sio kuonyesha miili yetu. Cha pili, Faraja Seminary. Oh my God, ni shule yenye nidhamu. Cha kuambia form 4, mkienda nyumbani waheshimuni wazazi wenu. Yaani hamna kingine zaidi ya Faraja. Yaani Faraja hapa ndo tumefika. Au kuna mwingine anabisha?
Hebu ngojeni kwanza niwaambie, tulieni kwanza.
Chakula.
Mmetulia kabisa? Faraja kuna ibada nyie. Faraja kuna ibada.
Chakula.
Asubuhi saa 10 tunaamka. Tunaingia kwenye maombi. Tunamkabidhi Mungu. Jioni tena tunaingia kwenye maombi. Shule gani hiyo umeona? Kuna ibada mara 4 kwa wiki.
Umeona? We have Holy Spirit here. Mnajua? Hapa nikiwaambia nianze kunena, nitanena mpaka kesho. Sidhani kama East Africa kuna shule kama hii. Faraja is the best. We have pastors ambao watatuinua kiroho. Mi binafsi nimehamia. So hapa hivi nimekuja, nimemjua Mungu. Nilikuwa na shida mbalimbali, lakini hey, nisiwaambie nina ushuhuda. Hakuna shule kama Faraja.
Oneni, mwenyewe ni ushahidi. Nilikuja mwembamba lakini ona sasa nimebongeka. Tunakula vizuri jamani, hii shule asikwambie mtu. Kwanza asubuhi tu tunaanza na uji wa maziwa. Kuna shule unaenda unakunywa uji wa maziwa wewe? Hamna. Hamna kama Faraja. Tunakunywa supu. Ushakunywa supu? Ushakunywa supu shule nyingine? Hapana. Tunakunywa chai, mabumunda mazuri kama haya, sehemu nyingine hawezi kupata. Unakula, unakuwa na afya bora. Hata magonjwa hawezi kukusumbua, sijui ulcer, sijui nini, hawezi kupata hapa Faraja. Mabunda mazuri jamani. Asikwambie mtu kuna kubisha. Kuna kubisha.
Nilikuwa sijui nije. Sasa tunatengeneza sabuni kwa mikono yetu. Shahidi Favor Kweta alikuwa hajui kutengeneza chochote, lakini sasa kutengeneza sabuni. Kuna anayebisha?
Jamani, naona ameelezea lakini hajaelezea vizuri. Jamani, hapa Faraja mimi nilikuja sijui kufanya chochote, yani chochote. Sasa hivi najua kufagia, najua kutoa matandabui. Jamani, nilikuwa hata hivyo kazi sizijui. Jamani, hapa Faraja tuna mboga mboga tunalima wenyewe. Yaani mboga zetu ni nzuri, tunakula wenyewe.
Bado kuna kitu kimoja ambacho hamjaongelea nyie wote kuhusu masuala ya taaluma. Yaani shule yetu, mara ya kwanza nilivyokuja nilikuwa nawaza mitihani mingi tunapewa. Yaani nilikuwa nawaza yani tunakuta tunatoka devotion tukishamaliza mtihani asubuhi, mtihani after lunch. Lakini kwa hapa Faraja Seminary huo ni mtindo mzuri. Yaani kwa jinsi ninavyoona, yani hiyo mitihani inafanya inajenga mwanafunzi hata pale atakapoingia kwenye NECTA asiwe ana hofu ya mitihani. Kwa hiyo naambia form 4 ya kwamba kwa jinsi mlivyokuwa mnafanya mitihani yenu kila siku revision, kila siku test, nahakikishia mtapata matokeo mazuri.
Na kitu kimoja tusahau, wazazi, kuna anayepinga kuhusu vipaji? Sisi watoto Mungu ametubarikia vipaji. So kama Faraja Seminary hauna kipaji, ukija hapa wanakupa express ya kuonyesha kipaji chako, kama kuimba, kucheza, kudance, au kama ulikuwa hujui kupiga chombo chochote wanakupigia. Prosper, piga kinanda hapo. Chote, lakini cheki sasa hivi ni engineer wa keyboard na kuna kuimba. Naomba nipigie nyimbo ya Obinasamu hapo. See the way you love me, see the way you care for me. You carry my matter for your head, oh, in a song, like a little baby, oh. You want you from me, oh. You know they use me as they play, oh, in a song. Yeah, Obinasamo, in a Obinasam.
Ngojeni sasa niwaambie wazazi na kila mtu aliyoko hapa, ngojeni niwanong'oneze.
Hivi mnajua Faraja ni shule nzuri sana. Faraja ni shule nzuri sana. Kwa yote mliosikia, ninawakaribisha wazazi, leteni wanafunzi Faraja Seminari. Asanteni.
Asante, ongeza makofi mengi.
Hallelujah, hallelujah.
202 1 tulianza maisha na 202 leo tunawaga, halipo lenye mwanzo linalokosa mwisho. Ni kweli twawapenda, ila kuondoka inatupasa. Kwa kawaida vikombe kwenye sinia havikosi kugongana. Mambo mengi tunaliza maisha, safari ilikuwa ngumu, bila mkono wa Bwana tusingeweza. Leo tumefika salama, ni kwa sababu njiani ya kutuacha.
Bwana, twatoa shukurani zetu kutoka ndani kutufikisha leo. Bwana, twatoa shukurani zetu kutoka ndani kutufikisha leo. Bwana, twatoa shukurani zetu kutoka ndani kutufikisha leo. Tunamshukuru Mungu ametufikisha leo. Miaka 4 haikuwa rahisi, ni safari ya muda mrefu yenye maumivu na vicheko. Hivi leo tunasema kwaheri kwa umoja na kushikamana, tulipambana, leo tumeweza fika kweli, tumeuona mkono wako. Kwa kweli haikuwa fungu letu, wewe Bwana umetuwezesha, umetupigania, tumeona neema yako.
Twende. Twende. Sifa kwa Bwana, hallelujah. Come on. Come on now. Hey. Come on now. Hey. Come on. Hey. Come on now. Come on now. Come on. Check, check, check. Kwa hapa tumefika, yote ni Mungu, sasa tunawaaga. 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 Tunasema kwa yetu, tunasema.
Makofi tena mengi na mengi zaidi. Wakati huo watu wa risala. Sasa tusitoke wote, tutoke kwa awamu. Wengine warudi kwenye
Risala ya wanafunzi wa kidato cha 4 kwa mgeni rasmi katika mahafali ya 20 ya kidato cha 4 Novemba 23, 2024, Faraja Seminari. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi mkuu wa idara ya wanawake watumishi wa Kristo WWK, wazazi, walimu, wafanyakazi, wanafunzi, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi, tunayo furaha ya kukualika siku hii ya leo katika sherehe yetu ya mahafali ya 20 ya kidato cha 4. Tunashukuru sana kwa kupokea wito wetu na kuitikia kwa kuwa pamoja nasi katika siku hii ya mahafali haya. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunapenda kutoa shukrani kwa uongozi wote wa shule, kwani wamekuwa wazazi bora waliotuongoza katika misingi imara ambayo itatusaidia hata baada ya kumaliza shule. Ndugu mgeni rasmi, tulianza kidato cha kwanza tukiwa wanafunzi 97, wanafunzi wavulana wakiwa 51 na wasichana wakiwa 46, na sasa tunamaliza kidato cha 4 tukiwa wanafunzi 87. Wanafunzi wakiwa 48 na wasichana wakiwa 39. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na haya yote, walimu wamekuwa mstari wa mbele katika kuwafundisha na kuwaelekeza wanafunzi katika kukua kwa hali zao za kiroho na maadili mema juu ya kumcha Mungu. Ndugu mgeni rasmi, shule imekuwa na matokeo bora. Hii inatokana na walimu bora na waliokuwa bobeo sana katika ufundishaji. Ndugu mgeni rasmi, pia katika michezo yetu inakuza vipaji mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu ambao mwaka huu wanafunzi wawili walifuzu ngazi ya mkoa ambao ni Remen Robert Mwita na Dedan Mohamed. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na hayo yote, kwenye mafanikio hapakosi changamoto. Ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya ukosefu wa maktaba kubwa ya kusomea kama wanafunzi na jengo la zahanati kwa ajili ya shule. Ndugu mgeni rasmi, tunapenda kukushukuru tena kwa ujio wako, kwani tunaamini kwa yote tuliyoyaleta mbele zako umetusikia vizuri na utatusaidia kwa lolote lile ili shule yetu iendelee kutoa elimu bora kwa ajili ya kujenga taifa la kesho. Risala hii imeandaliwa na Bryson Soka pamoja na Mariam Rajabu kwa niaba ya wahitimu wa kidato cha 4 2024. Mungu akubariki.
Mgeni rasmi anakabidhiwa risala kutoka kwa wahitimu. Wanatoa pongezi, mkono wa pongezi kwa mgeni rasmi na meza kuu.